Tatizo la shinikizo la wanarika au kwa kimombo peer pressure huwakumba sana wanarika walio katika umri wa kubaleghe. Na ni hapa kati ya umri wa miaka 13 na utu uzima ambako mwanarika atajenga au kuharibu maisha yake ya baadaye.
At times I should be prayerful to Lord that He may open ways for me and to have strong faith in Lord. My advice to my friends is that during hardship they have to have strong faith in Lord, then to pray much for Lord that He may open
About faith and promises of God, I've learned that God has promised me many things, and I've got faith in Him that is going to make me prosper, and I thank God for that.
Ni umri huu ambapo jamii inatarajiwa kuja pamoja katika kulinda vijana kutokana na uwezekano wa kuhusika katika maovu kufuatia msukumo wa umri unaotokana na kutaka kujitambua au kujaribu mambo wanayoshuhudia katika jamii. Mengi yao yakiwa ni maovu kama vile utumiaji wa vileo na kuhusika katika ngono za mapema.
Tukachambua, tukaona maana ya imani, tukasema ya kwamba tunatembea kwa imani, na wanarika tukawaweka misingi ya kwamba ni vizuri kutembea katika imani ili kwamba waweze kuachieve their goals, sababu tuliona ya kwamba bila imani hawataenda mbali, na kwa kusikia neno tunakuwa na ile imani na tukaweza kuwaweka misingi thabiti ili kwamba wakuwe wanarika ambao wanaweza kushuhudia makuu ya Bwana kupitia ile imani. Tuliwafunza ya kwamba ni vizuri kuwa na katika imani hiyo.
That every student has a destiny and everybody has God-given abilities. So they should develop the abilities that they have so that they can get to their destiny. And even in the difficult times, like the Israelites went through the desert, God has a good destiny, has a good plan for them. And there's a destiny that each one of us, if we trust God, we can get there.
Ni katika muktadha huu ambapo ushirika wa vijana katika kanisa la ABC chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki aliye pia mwenyekiti wa NCCK hutoa nafasi kwa vijana mara kwa mara kupokea mafunzo yanayonuia kuwaongoza maishani katika kufanya maamuzi ya busara maishani kuhusiana na masala ya ngono, masomo, matumizi ya vileo na masomo kwenye vyuo vikuu.
Mi nasikia furaha rohoni mwangu kwa sababu tumefanya mambo mengi ambayo hatufanyangi kambu zingine. So tunasema kwa wakuu wetu watuwekeange vitu mingi vya kufurahia. Tunasema asanteni na Mungu awabariki.
Kwa hivyo wanarika wale wengine wako nyumbani wajisikie wako hapa, na wote walio wakukuja mnaweza waambia huku kulikuwa poa, tumesoma vitu mingi. Kwa hivyo mwenye hakuwa umwambie akuje tukue pamoja, cause ukiwa hapa unaweza soma maneno mengi, unaweza jua vitu mingi. So
bila shaka vijana ni nguzo muhimu katika jamii, na jamii inapolinda maisha ya baadaye ya vijana, ipo imani kuwa vijana watakuwa kuwa watu wazima wenye busara, upendo, uvumilivu na walio na uwezo wa kufanya maamuzi ya busara kukuza hadhi ya jamii. Damaris Kitavi, Undugu TV.